Yes, bana, rais wa heshima wa klabu ya soka ya Simba Mohamed Dewji siku za hivi karibuni ameonekana kujiunga katika mtandao wa TikTok kwa jina la Mo Dewji 1, kitu ambacho kilizua mijadala mingi sana baada ya yeye kupost kwenye ukurasa wake wa Instagram pamoja na Facebook akiwataka wale ambao wamemfollow pia waende kumfollow katika ukurasa wake huo wa TikTok unaojulikana kwa jina la Mohamed Dewji 1. Hiyo imeleta mijadala mingi sana. Baadhi ya watu wameona kama mtandao wa TikTok haumfai mwekezaji huyo wa Simba pamoja na rais wa heshima, japo wengine walichukulia ni maamuzi binafsi ya Mohamed Dewji. Lakini nyuma ya pazia tunaweza kujiongeza na kufikiria kwa jicho lingine ambalo sio la kawaida. Ukitizama TikTok hivi karibuni wameingia na katika bara la Afrika kwa nguvu na wakitaka kuinvest katika bara la Afrika na kupata followers ama wafuasi wengi na watumiaji wengi wa mtandao huo wa TikTok. Mohamed Dewji ni tajiri nambari 15 barani Afrika. Katika mabilionea 15 barani Afrika, Mohamed Dewji anashika nafasi ya 15. Sasa ukitizama TikTok wameingia na mkataba na shirikisho la mpira barani Afrika CAF kwa ajili ya michuano ambayo inaendeshwa na CAF. Ndio maana tuliwaona kwenye AFCON kule nchini Cameroon, lakini pia tuliwaona na tunaendelea kuwaona katika CAF Champions League kuanzia group stage, lakini pia CAF Confederation Cup hatua ya makundi, kombe la klabu bingwa barani Afrika, lakini pia kombe la shirikisho barani Afrika yote, na hata michezo ya Simba nafikiri Benjamin Mkapa tuliona mabango ya TikTok, lakini pia hata mchezo huo aliocheza dhidi ya Gendarmerie tumeona mabango ya TikTok. Kwa hiyo TikTok wanakuja Afrika na Afrika wanakuja kutafuta followers, wale watu ambao wataitumia TikTok ili wao waweze kupata manufaa kutokana na mtandao huo. Kwa hiyo issue ya Mohamed Dewji kufungua page ya TikTok nafikiri inawezekana ikawa pengine kwa mapenzi yake binafsi, lakini pia yawezekana kuna lengo analitarget, kwa sababu ukitaka kwa mfano TikTok waje kuidhamini Simba unafanyeje? Lazima wewe kama mtu ambaye ni influencer unaweza ukaitumia hiyo TikTok na pia kuonesha kwa jinsi gani ambavyo TikTok watanufaika kwa matumizi ambayo wewe unayatumia ama klabu yako ambayo unataka idhaminiwe na TikTok inaweza kutumia. Kwa mfano, mtu kama Cristiano Ronaldo, yeye anaingiza pesa nyingi kwa kutumia tu Instagram, na kwa sababu watu wengi wana influence na Cristiano Ronaldo, kwa hiyo wanaweza wakajiunga Instagram sio tu kwa sababu ya mtandao, kwa sababu ya Cristiano Ronaldo. Ndio maana nikajaribu kueleza kwa mfano ile siku ambayo Mohamed Dewji alitangaza rasmi anafungua ukurasa wa TikTok, kuna watu wengi sana ambao walikuwa hawana interest ya kutumia TikTok, lakini kwa sababu Mo amefungua page yake huko na wanapenda kufuatilia mambo ya Mo, basi watajiunga na TikTok. Hiyo ndio influence ya kibiashara. Hem, niachie comment yako, unahisi kujiunga Mo kwenye TikTok kuna maslahi ya kibiashara au ni mambo tu ya kawaida?
Binafsi Mkude anifundisha Kiswahili matusi tu.
Kikosi cha Yanga yoyote atotokea, awe Madrid awe nani,